Somo langu siku hii ya leo nimelipatia jina ama title inayoitwa Vua Viatu Vyako. Bwana apewe sifa. Vua viatu vyako. Nitaenda kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kutoka 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Biblia inasema, basi Mose alikuwa anachunga mifugo ya Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Mose akapeleka mifugo mbali nyuma ya jangwa, naye akafika Horebu, mlima wa Mungu. Huko malaika wa Bwana akamtokea Mose katika mwali wa moto kutoka kichakani. Mose akaona kwamba ingawa kichaka kilikuwa kinawaka moto, kilikuwa hakiteketei. Ndipo Mose akawaza, nitageuka sasa nione kitu hiki cha ajabu, nami nione ni kwa nini kichaka hiki hakiteketei. Bwana alipoona kuwa amegeuka ili aone, notice, Bwana alipoona kuwa amegeuka ili aone, Mungu akamuita kutoka ndani ya kile kichaka na kusema, Mose, Mose. Naye Mose akajibu, mimi hapa. Mungu akamwambia, usikaribie zaidi, vua viatu vyako, kwa maana mahali unaposimama ni mahali patakatifu. Kisha akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mose aliposikia hayo, akafunika uso wake kwa sababu aliogopa kumtazama Mungu. Roho Mtakatifu, ninasema asante kwa sababu uko mahali hapa kutuhudumia. Yale ambayo umenishikiza maarifa usiku huu wa leo kwa ajili ya saa hii, naomba ukapate kuyaachilia kupitia kinywa hiki, Mfalme. Nitumie kama chombo tu kufikisha ujumbe huu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tunaposoma habari hizi, ningetamani nichukue muda kidogo kuweza kurudi nyuma ili kuweza kuelewa kwa nini tunafika hapa mahali ambapo Musa anazungumza na Mungu. Musa alikuwa ni miongoni kati ya wale Wayahudi ama wa Israel waliochukuliwa na familia ya Yakobo baada ya Yusufu kuwa waziri mkuu, wakahama kwa sababu ya njaa wakaenda kuishi Misri, na Yusufu kwa kuwa alikuwa ni waziri mkuu wakapata treatment nzuri sana. Lakini Biblia inasema ya kwamba baada ya muda fulani kupita, Yusufu akafa, na Farao aliokuwa anamjua Yusufu akafa, akaja Farao mpya asiyejua ama asiyetaka kujali historia iliyokuwepo kati ya wana wa Israel na wa Misri wa kipindi kile. Na chanzo cha hawa watu kufikia hatua ya kuwa watumwa ilitokana na kuzaliana kwao, na walionekana wana nguvu sana na waliongezeka kwa kasi sana. So serikali ile mpya ikajishauri na kusema ya kwamba yumkini hawa watu tukiendelea kuwaacha wazaliane hivi na kukua kwa spidi hii watakuja kututawala. Cha kufanya ni nini? Ni kuwafanya wawe watumwa. Wakawa watumwa kwa takribani miaka 400. Biblia inasema ya kwamba walipata mateso sana, walikuwa wanapangiwa cha kufanya, hawakuwa na sauti tena. Maisha yalibadilika kwa generation ile yote, tofauti na vile ambavyo Yakobo na familia yake na uzao wao ule wa kwanza kwanza ulivyokuwa ukiishi. So Waisraeli wakamlilia Mungu kwa miaka hiyo 400, wakimsihi Mungu, tafadhali tupatie solution ya hii shida. Historia ya baba zetu inasema ya kwamba tulikotoka tulikuwa tuna mahali tunaishi, Wakamkumbusha Mungu juu ya habari ya baba yao Ibrahim, juu ya baba yao Isaka na hata Yakobo. Lakini kwa miaka 400 ni kana kwamba Mungu alikuwa hasemi kitu. Mateso yanaendelea, wazee wanaomba, watu wanaomba mpaka wanakufa. Kumbuka miaka 400 ni mingi sana. So mtu anazaliwa kwenye utumwa mpaka anakufa, anaacha mtoto wake, the same, the same, the same. Lakini Mungu amenyamaza kimya. Ilipofika miaka 400, Mungu akaanza kutengeneza mchakato wa kutaka kuwasaidia. Ndipo akamleta Musa. Musa tunajua historia yake. Alipozaliwa, mfalme wa kipindi kile aliamuru watoto wote wenye miaka miwili wauawe. Lakini Musa alipata upendeleo baada ya mamake kumficha, na baadaye akamtengenezea kisafina. Kisafina kile kikawekwa kwenye mto, binti mfalme akamuona, akamchukua Musa. Musa akalelewa katika nyumba ya kifalme. Akati alitakiwa kufa. Akaja kukua, akagundua kwamba mimi sio watu wa hapa. Mimi sio kama hawa wafalme, sijatoka hapa, mimi ni Myahudi, mimi ni Muisrael. Akaamua kuanza kujitenga na kutaka kuishi sana ndugu zao, even though bado yupo katika jumba la kifalme. Ikatokea coincidence moja ambapo alikuta watu wanapigana, akawatetea. Na katika kuwatetea alikuwa ni mmoja Muisraeli, mmoja Misri. Katika kujaribu kupambana akamuua yule Misri ambaye alikuwa anapigana na Muisraeli. Kesho yake akutana na watu wengine tena wanapigana ambao wote ni Waisraeli. Wakamuuliza, wakati anajaribu kuambia jamani msigombane, nyinyi ni ndugu. Akauliza, jamani kulikoni mnapigana mnafanya hivi na vile? Akamwambia, bwana wewe, kwani unataka kutuua kama ulivyofanya jana? Akagundua, ala, kumbe watu waliona nilivyoua yule Misri. Akaamua kukimbia, akaenda kuishi jangwani kwa miaka 40. So akaoa, akaanza familia, na alikuwa ameoa kwa kuhani anaitwa Yethro. Ndipo hapa tunakuta ya kwamba kwa miaka yote amekaa pale akiwa kama mchungaji wa mifugo ya babake mkwe ambaye ni kuhani Yethro. Muda ukafika, Mungu sasa akaamua kutimiza mpango alionao, kwa sababu tayari yule aliyemwandaa tayari kashapata elimu ya kifalme, kwa sababu amekaa katika jumba la kifalme kwa miaka 40. Na by this time anapoanza kuongea naye tayari kashapata elimu ya jangwani kwa miaka 40. Hapo kuna somo ya kwamba even though Mungu anataka kufanya jambo katika maisha yako, lakini lazima akuandae. Bwana apewe sifa. As much as Mungu alikuwa anatamani kuwasaidia wana wa Israel, hakurush the process. Hakufanya haraka haraka. Hakutaka tu eti tetete atokee mtu awasaidie. Hapana, alijua assignment ya kuwatoa wana wa Israeli kwa miaka 40 ni kubwa sana. So yule atakayewaongoza lazima kwanza awepo jangwani kwa miaka 40. Iwe tu ni kama anarudia, kwa sababu wana wa Israeli walikaa jangwani miaka mingapi? 40. Lakini Musa mwenyewe alikuwa trained na Yethro kwa miaka 40. Mungu anapoanza kuongea naye alikuwa na miaka 80. Somo lingine, Mungu anapotaka kufanya jambo na wewe harash, inaweza kapita miaka, lakini kwa sababu ana mpango mkubwa huwa ana take time yake kwa lengo la kufanya ukifika kule uwe umequalify. So hapa Mungu anamuonekania Musa kwa muujiza kama kijiti ambacho ama kichaka ambacho kinawaka moto na hakiteketei. Anapokata tension yake anaanza kuzungumza naye, na kabla hajamwambia chochote anamwambia vua viatu vyako. Na nilipokuwa najaribu kutafakari neno lile, nikataka kujua nini ambacho Mungu alikuwa anakisema katika message ile, nini ambacho Mungu alikuwa anamaanisha ya kwamba Musa afanye, kwa sababu naamini ni zaidi tu ya kuvua viatu hivi, ni zaidi ya kuvua sandals alizokuwa nazo. Alikuwa na jambo, ndio maana hakuongea lolote kabla hajavua viatu.
Ilikuwa ni tamaduni ya Kiyahudi ya kwamba huingii mahali patakatifu popote bila kuvua viatu. Nikasema inawezekana tukazisoma habari hizi tukadhani ni za Musa tu, lakini kuna uwezekano mkubwa sana zinatuhusu na sisi, kwa sababu ni imani yangu kwamba Mungu anatamani kuongea na sisi kila inapoitwa leo, na labda tuna miss kuisikia sauti yake kwa sababu tu hatujakubali kuvua viatu. Hatujakubali kuvua viatu ili aseme na sisi. Hatujakubali kuvua viatu ili tuisikie sauti yake, ili ajiintroduce kwetu. Tumechukulia mazoea, wakati mwingine tunaishi kimazoea, na ndio maana tuna miss kusikia sauti ya Mungu, na ndio maana tuna miss kuzungumza na yeye. Cha kwanza anamwambia Musa, hapa ni mahali patakatifu, vua viatu vyako. Mwambie jirani yako, vua viatu vyako. So you have to know ya kwamba ili Mungu azungumze na wewe, kwanza inakubidi uvue viatu vyako. Viatu vinaweza kuwa nini? Nimesema namba moja, viatu vinaweza kuwa ni hofu na mashaka ulionayo. Watu wengi leo hii Mungu hazungumzi na sisi kwa sababu ya hofu na mashaka tulionayo. Hicho ni aina ya kwanza ya kiatu ambacho wengi tuna. Unaangalia maisha, wanasema Waswahili ama vijana wa sasa, yanakujaza upepo, unaogopa. Mungu huwa hafanyi kazi na watoto kiroho. Mungu huwa hazungumzi na boys. Boys ndo wanakuwa scared na girls ndo wanakuwa scared, lakini Mungu huzungumza na men. Anazungumza na watu ambao wamekuwa. Ndio maana ilibidi amsubirie Musa akaye afikishe miaka 80 awe mature enough for him to talk to him. Angeweza kuzungumza naye akiwa kijana mdogo, lakini alisubiri akue. Ili Mungu azungumze na wewe lazima ukue. Kukua, dalili mojawapo ni kuachana na kuwa na hofu na mashaka. Wengi Mungu hajatuzungumzisha ama hajasema na sisi ama hatujasikia sauti yake kwa sababu tu tunawoga. Kitu kidogo unashtuka. Simu moja ya madeni unashtuka. Simu moja ya boyfriend girlfriend amekwambia tuachane na mimi, unashtuka. Umegombana na mkeo, umegombana na mmeo, unashtuka. Huwezi kusikia sauti ya Mungu. Biashara imeyumba kidogo, unashtuka, unaenda kuanza biashara nyingine. Mungu kabla hajasema kwenye biashara hii, tayari ushaacha kwa sababu ya hofu, umeingia sehemu nyingine. Mungu anahitaji utoe hiyo tabia, utoe hiyo hali ya kuwa na hofu, uondoe hiyo hali ya kuwa na mashaka, uondoe hiyo hali ya kuwa na wasiwasi, ili azungumze na wewe. Anao mpango mkubwa sana na maisha yako, lakini anasubiri kwanza ubadilike, kwa sababu amenotice. Mungu anasema amenotice kwamba unashtuliwa na mambo madogo madogo. Haya maisha siku zote nasema na nasema tena, sio kwa ajili ya watu lele mama. Tunaishi duniani kwenye challenges nyingi. Biashara huwa sio rahisi, ndoa huwa sio rahisi. Ndio maana kama ni mdogo hutakiwi kuingia kwenye ndoa bwana. Mahusiano si kwa ajili ya watoto. Hofu na mashaka ndio aina ya kwanza ya kiatu ambacho unatakiwa ukitoe ili Mungu azungumze na wewe. Bwana apewe sifa. Kiatu namba mbili ambacho Roho Mtakatifu amenishuhudia ni kuambie unapaswa kukiacha ni dhambi na matendo maovu. Mungu wetu ni msihili, Mungu wetu ni msafi sana. Hazungumzi na watu Ambao wana matendo maovu ama wenye tabia ya kutenda dhambi na kuchukulia ni jambo la kawaida. Ni kweli anawapenda wenye dhambi, lakini hapendi dhambi. So ukichukulia dhambi ni kitu cha kawaida, utamiss kuisikia sauti yake, utamiss an opportunity ya kuongea na yeye. Utakuwa unajitofautisha, unashangaa, mbona wenzangu wanasema nilipokuwa naongea na Mungu, nilipokuwa naongea na Mungu, mbona mimi sijawahi kusikia sauti ya Mungu? Hujawahi kusikia kwa sababu akili yako iko so accumulated na vitu vingi ambavyo havimpendezi yeye. Umejaza takataka nyingi kichwani ambazo hazimpendezi yeye. Mungu atazungumzaje na wewe na wewe uweze kumsikia wakati umejaza umbea kichwani? Ah, umesikia fulani alivyosema? Umesikia? Unaingia TikTok, uko busy, unaangalia nani kasema nini, nani kamlanga nani. Hapo Mungu akizungumza unamsikiaje? Kabla Mungu hajasema tayari ushaingia kwenye grupu la shuleni kwenu ama la wafanyabiashara wenzenu, mnamsema fulani. Ama ushaenda kwenye mambo ya ajabu, ushaenda kutenda vitu vya aibu. Mungu hawezi kuzungumza na wewe. Mungu ni msafi, anakutaka ujitakase ndo uzungumze naye. Unakumbuka kipindi kile ambacho kabla ya Yesu kuja ilikuwa ili uongee na Mungu unatakiwa uende ujitakase siku 7. Makuhani wenyewe walikuwa wanatakiwa wajitenge na kujitakasa muda mrefu, kwa sababu wakiingia madhabahuni kama wana dhambi hawarudi. Do you know Mungu ni yule yule? Ndio kuna grace ya Yesu, lakini haimaanishi kwamba tumchukulie poa. Haimaanishi kwamba sasa hivi anapenda tu kutuona tulivyo na dhambi zetu tunapuyanga tu. No. Akikurehemu usichukulie kwamba ndio tabia sasa basi hata nirehemu Bwana, mimi naendelea. Nitaisikia tu sauti yake. Umeisikia mara moja kwa bahati, badilika. Bwana apewe sifa. Hicho ndio kiatu ambacho kinakosesha watu wengi sana kuisikia sauti ya Mungu. Roho Mtakatifu hawezi kuzungumza na wewe kama kila siku wewe uko chakari. Hawezi kuzungumza na wewe kama kila siku wewe unafikiria tu, nikitoka hapa niongee na Aisha, nikitoka hapa niongee sijui na nani, niongee na nani. No. Hawezi. Na hata akizungumza huwezi kusikia. So kama unataka Mungu msikie, lazima ukubali kwa dhati kuacha dhambi na mambo maovu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Viatu vingine ni mazoea ya ibada na mambo ya kimungu. Watu wengi tunamchukulia Mungu kikawaida sana, kwa sababu sio Mungu wa kama enzi zile za kina Peter na kina nani ambao ukija ukidanganya jambo lolote madhabahuni nasema kufa na ufe unakufa. Watu tunamchukulia tu Mungu kawaida kawaida. Na hii inatuhusu watu wengi sana. Inatuhusu watu wengi sana. Tunachukulia kawaida sana mambo ya ibada. Tunachukulia kawaida sana. Ukisikia kanisani wanasema jamani, tuwe na mfungo, unasema mimi nitaomba tu Bwana atanisikia. Tumekubaliana kwamba tufunge. Biblia inasema kuna mambo hayawezekani bila kufunga na kuomba. Kama tumekubaliana kama kanisa, we have to do together. Bwana apewe sifa. Tumekubaliana jamani, ibada ni Jumapili. Tena Jumapili saa 10. Tunatakiwa tufike hapa saa 9:30 kumuonyesha Mungu kwamba tunakusubiri, tuna kiu na wewe.
Mungu hawezi kuzungumza kwa sababu this is what he do. Mara nyingi tukikubaliana tukisema saa 10, Mungu anaongea huko mbinguni na malaika zake, anambia jamani, tuna appointment leo ya kuwepo The Eagle saa 10. Mungu anafika hapa, wengine tuko hapo nyumba hiyo hapo na tujafika. Wewe unapoenda kuwa na appointment na mtu, ukifika nusu saa kabla au lisali moja kabla hajatokea, unafanya nini? Si mara nyingi unaondoka. That's how anavyofanya. Anafika anacheki, jamani, nitapa dakika 15 mbele, saa 10, kumi na robo. Basi tuongezee 15 na nusu, atuondokeni jamani, kwa sababu tunachukulia kawaida mambo yake. Hautaisikia sauti yake kama tu swala la muda, swala la kukubaliana inakuwa ni changamoto. Na hii ni changamoto yetu wote, so usijisikie vibaya uliingia sasa hivi. Wote tunapata hiyo shida. Tumesema praise inaanza muda fulani, tunatakiwa tuanze muda huo. Mahubiri yanaanza muda fulani, tunatakiwa tuanze muda huo, kwa sababu Mungu anatii swala la muda. Hatuwezi kuisikia sauti yake kama tunapuuzia mambo hayo ya ibada. Utoaji. Utoaji ndio topic ambayo mtu akiongea sema, hey, pastor kaanza. Pastor sasa ameanza. Biblia inasema nini? Usiingie nyumbani mwake mikono mitupu. Umeshawahi sawa. Umetii hilo lingine la utoaji? Au ndo zile ikifika saa ya kutoa unaangalia kwa chini chini iliyopo tu unaokota. Kwa sababu hiyo ni sehemu ya nini? Ya ibada. As much as uko tayari kuomba, as much as umewahi, umejitahidi, umefika kwa mapema, pia unapaswa umejipanga tangu kwako kwamba hichi ndicho nitaenda kumtolea Mungu baada ya yote aliyonitendea wiki nzima. Nasema mchungaji, ujue mambo yangu ni magumu. Sawa, tunajua mambo yako ni magumu. Tupige mahesabu tangu Jumatatu mpaka leo hii, soda ngapi umekunywa? Vitimoto vingapi umekula? Labda si mambo yako magumu. Chips ngapi umekula? Hizo ni vitu vya luxury umefanya. Vocha ngapi umenunua? Kweli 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 umekosa kasadaka kweli? Na unataka Mungu azungumze na wewe. Mungu ilikuwa ili ashuke, walikuwa wanafanya nini? Wanatoa sadaka ili ashuke azungumze na wewe. Most of the time walikuwa wanafanya nini? Wanatoa sadaka. Lengo la madhabahu kama hii sio atakuja nikuhubirie ndugu yangu. Kuhubiria kumekuja baada ya dhambi. Lengo la madhabahu ilikuwa ni nini? Lengo la madhabahu ilikuwa ni kutoa sadaka. Watu wanakusanyika kumtolea Mungu wao sadaka na kuomba. Basi haya mahubiri ni baada tu ya dhambi. Sasa inabidi tukumbushane, jamani, kuna hichi, twende mbinguni. So hayo ndo mambo ambayo unatakiwa uyafanye. Ni basic. Ni basic. Haya ni mambo ya kimungu, yaani ni ya kawaida. Unapitaje mwezi wewe hujafunga alafu unajiita Mkristo? Jamani, ndugu yangu, muonyeshe Mungu kwamba Bwana, mimi niko tayari, nina shauku ya kutaka kusikia sauti yako, so nitaacha chakula leo au wiki nzima yote nitafunga kula nyama. Bwana asifiwe. Aha. Huo na wenyewe ni mfungo ndugu yangu. Nyama wiki nzima, Mungu sili nyama. Hii ni ishara ya kwamba ninataka kukusikia na ninajitoa muhanga. Hapo ndipo utasikia kila kituo unasikia harufu za mishkaki za nini za nini. Alafu ukipita unakemea unasema kwa jina la Yesu hakuna singii tamaa. Umenotice?
Umenotice ukiwa huna hela jinsi gani unasikia harufu za chips chips hivi. Unasikia harufu za supu supu. Hata ukifunga ndio shangaa tu ndio unapika. Umeshakugundua hiyo? Hiyo unasema tu unafunga unasikia tu asubuhi leo tupike chapati za mayai. Waya, waya. Sasa baba, kwa nini leo baba? Basi nitaacha. Mungu anajua, anajua nia yangu. Nitaacha leo, nitaanza kesho. Kesho ndo nitaanza. Nianze vizuri kwa amani. Hapa nishajaribiwa. Kama unataka kusikia sauti ya Mungu pia lazima ujifunze kufunga. Utamsikia Mungu so clear ukijua hiyo. Yaani ukijua kujikana ukafunga, utamsikia Mungu so clear. Na kama umekuwa unaweza kufunga masaa 12, fanya 24, yaani kwa maana ya siku moja. Wangapi washawahi kufunga moja kavu? Bwana asifiwe. Moja kavu. Amen. Kwa maana kwamba leo yote mpaka kesho. Wangapi wamefunga mbili kavu? Haleluya. Tatu kavu? Tano kavu? Unafunua hapo Yohana. Hapo ndo ufunuo wa Yohana unapopatikana. Mimi nishawahi kufanya mpaka tatu hivi. Dunia unaiona tofauti. Kwanza ukiangalia wananchi wenzio unaona kama hivi kweli wako serious na Mungu hawa? Mshakufika hiyo level. Unaangalia hivi, guys, are you serious with God? Sasa mimi nilifunga tatu kavu na nikafunga na simu. Sina simu, sina internet, sina nini. Yaani hakuna chochote cha kuona, hakuna. Nilikuwa tu mimi na Biblia. Oh, you are missing out. Kama hujawahi kufanya hivyo, jaribu, utanishukuru. Si unatafutaga sauti ya Mungu? Sema Mungu jamani, mbona usemi na mimi? Funga, sema sili, sinywi, soma Biblia. Oh, Biblia ile utaiona vizuri, utaielewa vizuri. Ukiita tu Mungu hivi, ukisema tu, Baba, ni kama unamsikia anaitika naam. Hivyo ndivyo wazee wetu wa imani walikuwa wanafanya. Kama unavyoenda kufanya mazoezi ili upate misuli, ndio kiroho pia. Hayo ndio mambo unatakiwa uyazingatie ili upate misuli ya kiroho ya kuweza kuisikia sauti ya Mungu. Mungu hazungumziki tu hivi hivi. Kuna namna inabidi uhame, uingie rohoni zaidi. Kuna kiwango inabidi ufike. Kile kiwango ukiwa umeshiba usikii, ndugu yangu. Wanasema shibe mwana malevi ya njaa nini? Mwana malegezo. Yaani ukishiba tunasikia kulala. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe Mira. Lakini ukiweza kufunga, ukaweza kuomba, ukaweza kutii mambo ya kimungu, ukaweza kuwa mtu wa, trust me, utaanza kusikia Mungu anakuambia vitu. Utaanza kuisikia sauti. Mwambie jirani yako, vua viatu vyako. Tuache hayo mazoea ya ibada na mambo ya kimungu. Jambo lingine ni kwamba aina nyingine ya viatu ambavyo unatakiwa uvivue ili Mungu azungumze na wewe ni ubize uliopitiliza wa maisha. Kuna watu kazi ndo kila kitu chako, biashara ndo kila kitu chako, ni sawa, lakini umempatia Mungu nafasi? Wengine ni kazi na mitoko na starehe, ubizi wa maisha. Naamini usiamini, wakati mwingine kwa asilimia kubwa shetani ndo anakusaidia uwe bize zaidi ili usiongee na Mungu. Kuna siku unasikia Isa, leo kifika muda fulani nitaomba. Unashangaa simu zinatokea huko. Oye, uko wapi? Twende bwana. Leo ni Ijumaa, ulipanga kwenda kwenye mkesha sehemu au kwenye maombi, twende bwana. Na wewe huyo unaenda.
Watu tunatumia muda mwingi sana kwenye majukumu yetu, muda mwingi sana kwenye biashara zetu, muda mwingi kufanya vitu vingine vyote, lakini hatutumii muda wa kutosha katika kutafuta uso wa Mungu, na bado tunataka tuzungumze na wewe Mungu. Haipo. I'm sorry, haipo. Hakuna namna, hakuna shortcut ya kuongea na Mungu. Hakuna shortcut ya Mungu kuzungumza na wewe kama hutengi muda na yeye. I wish ningekuwa na njia ningekupatia nyingine, lakini ili Mungu azungumze na wewe, you need to spend time. You need to stay na yeye. Sala Baba yetu uliye mbinguni haitoshi Mungu kuzungumza. Sala ya chakula haitoshi Mungu kuzungumza na wewe. Eti Bwana bariki chakula hiki, nimesikia kitu. No, unatudanganya. Unatakiwa ukae. Kae. Uombe. Uombe. Ukiona mambo ya maombi yameisha, uchukue Biblia usome. Chukua kahawa, weka pembeni. Kunywa kahawa, soma Biblia. Usiku huo wa manane soma, omba. Ukiona umechoka, weka mziki, sikiliza worship song, rudi omba tena. Unaomba mpaka malaika wanashtuka, huyu jamaa huyu ni binadamu kweli huyu. Hapo ndipo utaposikia sauti ya Mungu, ndugu yangu. Ufalme wa Mungu unatafutwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanaopata. Nguvu zipi anazungumzia? Sio za kwenda gym na kukimbia, ni hizi za kupiga magoti, na sio kumwambia tu Mungu shida zako. Ni kumweleza ni how much unamwamini, how much unamtegemea, how much unajua kwamba yeye ni Mungu. You spend a time. Wakati fulani Yesu alipanda milimani na wanafunzi wake kuomba, akaenda lisali moja, anarudi anakuta wanakoroma kweli kweli. Akamwambia, jamani, mmeshindwa kumwomba Mungu hata saa moja? Hapo ndipo wanazuoni wa Biblia wakatupatia an estimate ya kwamba basi fanya unaofanya, jaribu kutumia hata lisaa hili limoja na Mungu. Wangapi wiki hii tumetumia lisaa limoja na Mungu? Tunyoshe mkono. Lisaa limoja, sio kusikiliza mahubiri, kuomba lisaa limoja. Nyosha mkono. Kama ingekuwa ndio kigezo cha kwenda mbinguni wiki hii, wengi tungebaki. Lisaa limoja tu, masaa 24. Si unataka kusikia sauti ya Mungu? Nakupa mbinu. Si umesema Mungu nataka nikusikie kuhusu maisha yangu, kuhusu watoto wangu, kuhusu biashara yangu, kuhusu afya yangu. Hizo ndo mbinu. Lisali moja unazungumza na Mungu, unamwambia jinsi gani unampenda. Ukikosa maneno unanena tu kwa lugha. Rika sayabakoshia, maana unacheki mwanangu wana wa rekebe zidilile, wacheki tu hours, ukichoka unachukua soda kama unaenda. Mambo haya tunayoyaona yanatokea katika mwili yanatengenezwa rohoni, ndugu yangu, yanatengenezwa rohoni. Ndio maana usiku hutakiwi tu kulala. Usiku wakati wachawi wanafanya yao, na wewe una nini? Unafanya yako. Hizi ni falme mbili, lazima upambane, kwa sababu unapolala na kulala mpaka asubuhi, wenzio wana determine your future, wanaifinyanga kesho yako kama wewe huwezi kufinyanga ya kwako. Usipojua kutumia muda kuomba Mungu, ni kwamba unawaachia wengine watengeneze future yako, wengine wafinyange future ya watoto wako. Wewe upendi maisha yako yalivyo, upendi afya yako ilivyo, upendi kwamba unakosa pesa. Wewe unapata wapi nguvu ya kulala? Unapata wapi nguvu ya kulala?
Na unasema nataka Mungu useme na mimi. How? Anasema wanitafutao kwa bidii ndio watakaoniona. Sio wanitafutao, kwa bidii ndio watakaoniona. Bidii ni kupiga magoti, ni kuomba mpaka una sweat. Naambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, siwezi. Mungu anaangalia saa ngapi? Saa 9. Huyu jamaa ameanza saa ngapi? Saa 6. Bwana. Ngoja tumsaidie tu. Gabriel, hebu mpelekee nani? Mpelekee majibu huyu jamaa. Wakati mwingine ukimwomba Mungu zile sala zako ndogo ndogo, majibu yanakuwepo ndio. Ukiwa na imani majibu yanakuwepo. Shida ni kwamba majibu yanapotumwa, ndugu yangu, yanapitia mchakato. Usipojua kuomba vya kutosha, yanaishia hewani. Wangapi wanajua hivyo? Danieli kipindi fulani alisema kwamba nataka nifunge nimwombe Mungu kwa ajili ya Israel. Akaanza kufunga. Baada ya siku sijui 30 kama sio 40, malaika Gabriel anakuja anamwambia, ndugu yangu, majibu yako haya hapa bwana. Lakini tangu ulipoanza kuomba ile siku ya kwanza, Mungu alikuwa amekwisha kukujibu. Sema mkuu wa anga alikuwa amenishikilia, nikashindwa kuleta majibu, ikabidi nimuite Mikaeli. Hata hapa ninapozungumza na wewe, Mikaeli yuko kwa amemshikilia mkuu wa anga ili nikuletee majibu alafu nirudi. So Danieli angeishia ile siku ya kwanza, majibu yasingekuja. Ni kwa sababu ya yale maombi ya kila siku ya kila siku ya kila siku ndio akafanya hata ile nguvu ya Mikaeli kufunction, kumsaidia kushika ili Gabriel alete majibu. Bwana apewe sifa. So lazima uombe sana ndugu yangu, ili mambo yatimie, ili usikie na hiyo sauti ya Mungu unaoitafuta, ili Mungu akwambie kuhusu familia yako. Lazima uvue kiatu cha kushindwa kuwa mtu wa maombi. Patie Bwana makofi hapa. Ndio, hizi hatufundishwagi kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wengi wanatengeneza Wakristo tegemezi. Sitaka unitegemee mimi ili uniletee sadaka, bwana njoeni, waleteni wenye magonjwa wataombewa. Waleteni wenye magonjwa watasaidika, mchungaji atawaombea. Ndio, lakini kuna maisha baada ya kuombewa. Lazima na wewe ujue kujiombeaga. Lazima na wewe ujue kujiombea. Nikikuombea ukapata gari, ndugu yangu, sawa, muujiza wa gari umepata, lakini gari inatakiwa liwekwe mafuta, gari inatakiwa lifanyiwe service, gari inatakiwa lifanyiwe insurance. Haya ndugu yangu, mimi nitakuwa nakuombea kila siku kwa ajili ya hivyo vitu. Si ujiombee mwenyewe. Haya mchungaji, niombee niende nchi za nje. Sawa, ba Hamadi huko China, huko Marekani. Kama una mahusiano mazuri na Mungu, mimi ndio umeniacha huko Tanzania. Kuna maisha, wewe ushafika kule. Haya, kama hujui kuomba Mungu mwenyewe inakuwaje? Utakuwa uko busy online kila siku, baba, daddy, omba. Mwambie jirani yako jifunze kuomba. Yes, tusiwe busy sana na haya dunia. Listen, kasome kitabu cha nani? Suleiman, ni nini? Mhubiri ni nini? Nini? Hapana. Kitabu cha Suleiman. Suleiman sehemu moja ilikuwa anaandika akisema kila kitu ni ubatili tu. I think ni nini Mhubiri eh? Anasema haya yote ni ubatili tu, ni sawa na kufukuza upepo. Unatafuta magari ndugu yangu, kuna siku utaacha. Unatafuta kazi, kuna siku utaacha. Amini usiamini, kuna siku utazeeka, utakuwa huwezi kuendesha ile gari, utakuwa huwezi kukaa kwenye ile gorofa umeijenga ndio, lakini huwezi kupandisha, miguu inauma, unalala sebleni baada ya kulala chumba cha juu ulichojitengenezea. Sasa kabla hujafika huko, tengeneza na Mungu wako. Tusiwe tu busy sana, busy sana kupambana, unapambana, unapambana. Then what?
Okay, ushapata gari, sababu unataka magari vijana, haya gari unalo. Nyumba nzuri unazo, mbili, tatu, magari una matatu, mke unaye, mume unaye, watoto unaye, wanaenda shule vizuri. Then what? Ukiwa na hekima utajua kwamba haya yote tunayotafuta ni sawa kuwa nayo, lakini ni vyema zaidi kutafuta kuwa na mahusiano mazuri na huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la mwisho ambalo nimeliandika hapa, ambalo naamini kabisa linatufanya sisi tushindwe kuisikia sauti ya Mungu, ambalo naweza kulifananisha na kiatu ambacho unatakiwa wewe ukivue, ni uvivu wa kusoma neno la Mungu. Njia ya kwanza ambayo Mungu huzungumza na sisi ni kupitia neno lake. Watu wengi tunatumia nguvu, Baba sema nami. Umesoma neno? Mungu kwa asilimia nyingi alishasema kwa zaidi ya asilimia 90 kwenye neno lake. Ukianza Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana ukasoma yote, my goodness, wewe utakuwa umezungumza na Mungu kupita mtu mwingine yoyote chini ya jua. Ukiyashika na kuyaishi maneno yake, utajikuta umejua mengi sana, na Mungu amezungumza na wewe kwa namna kubwa zaidi kulikoni ile unaotamani atokee, mimi ndio Mungu wako. Tunatafuta kusikia hiyo, lakini Biblia imejaa hayo. Kuna watu ambao Mungu alizungumza nao, na kwa sababu ya Roho Mtakatifu tukiyasoma maneno yale yanakuwa yamehuishwa, ni kana kwamba Mungu anazungumza na sisi moja kwa moja. Ubaya ni kwamba hatuko tayari kusoma neno la Mungu. In another meaning, hatuko tayari kumsikiliza Mungu anasema nini. Tuko tayari kutumia muda wetu kufanya vitu vingine, kwenda Netflix kuangalia series. Bwana asifiwe Martha. Kipindi fulani nilikuwa nagombana na Martha. Martha alikuwa anaangalia series bwana. Kuna watu wanaangalia series alafu kuna wanaoangaliaga series. Anaweza kachapa episode kwa episode kwa episode vizuri kabisa. Tukikata masaa yetu matatu manne. Lakini watu wangapi tuko tayari kutumia masaa 4 kusoma neno la Mungu? In fact, lisali moja tu kama hujasinzia. Hivi umegundua ukisema unasoma neno la Mungu unasinziaga eh? Hawa msinzii, Bwana asifiwe. Ila ukishikia tu Biblia tu hivi, Tito. Yohana ngapi? Naombeni maji ya kunywa. Tengenezeni chai. Wanakuletea chai ushakoroma zamani. Zamani. Sasa basi ngoja nisikilize Biblia yako, sikiliza. Biblia watu maskini wa Mungu inaongea. Wewe ushalalaga. Why? Ni kwa sababu shetani anajua ukweli huu ya kwamba Mungu anasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itafanya nini? Itakuweka huru. So anachokifanya ni kufanya juu chini usifahamu kweli. Anasema tena Mungu, watu wangu wanaangamia kwa sababu kukosa nini? Maarifa. So anachokifanya ni kunyima maarifa. Unatafuta kuisikia sauti ya Mungu, my dear, ipo kwenye Biblia yako. Yaani kila siku ungesoma neno la Mungu, ungeshangaa maisha yako yanabadilika sana. Ungeshangaa maisha yako yanabadilika sana. Tangu kwenye huduma, hata kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye afya, kwenye chochote kile, ukilisoma neno la Mungu utaelewa, sasa hivi nipo kwenye season hii hapa, according to what Mungu anasema. Sasa hivi napitia hiki, natakiwa nifanye hivi according to the Bible. Na ndio maana shetani anatushinda sana kwa sababu hatuna neno. Yesu anajaribiwa na shetani. Kila jibu alikuwa analitoa alikuwa anasema nini? Imeandikwa.
Haya, wewe una imeandikwa ngapi unazoweza kumjibu shetani leo hii? Shetani akikuletea tingisha, una imeandikwa ngapi kichwani kwako za kuweza kumwambia shetani imeandikwa da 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 da? Mungu anazungumza. Nilikuwa nasoma jana Tito. Moja kati ya vitabu vifupi tu. Nikasoma sehemu fulani akawa anaelezea mambo ya huduma na nini na nini, lakini nikapenda sehemu moja akasema, na mtu asiudharau ujana wako. Ni haya maneno pia ambayo Paul alikuwa anamwambia Tito, alimwambia pia Timotheo. Unaweza ukaitafsiri kwa namna nyingi, lakini nikaa najaribu kuitafsiri kwa kesi yangu mimi. Tusidharau ujana wako kwa kile ambacho unakifanya. Mtu asidharau ujana wako kama ni msichana katika mahusiano. Mtu asidharau ujana wako kwamba akaku underestimate kwamba you can't do what you wanna do. Hiyo vitu inakusaidia vitu vingi sana. Na inawezekana kwa mtu anasema, Biblia kumbe imesemaga hivyo. Hujai kujua kwa Mungu anasema Mungu mtu asidharau ujana wako. Kuna mambo mengi sana ambayo Mungu ameyasema kupitia neno lake. Ukikubali tu leo kuvua hicho kiatu cha kutosoma neno la Mungu, trust me, utamsikia Mungu sana kupitia neno lake. Bwana apewe sifa. So Musa akavua viatu vyake, na alipovua vile viatu, immediately Mungu akaanza kuzungumza naye. Mungu akaanza kujitambulisha kwamba yeye ni nani. Akampa mpango alionao, chanzo cha kuja kuzungumza naye ni nini. Akamwambia, nimeshuka nipate kuwasaidia. The same to you right now. Ukikubali kuvua hivyo viatu kadhaa ambavyo nimevisema, utashangaa Mungu anaanza kuzungumza na wewe. Utashangaa maisha yako yanaanza kubadilika, kiroho chako kinaanza kubadilika, unaisikia sauti ya Mungu kwa namna ya tofauti sana.